Ya, ndugu mtazamaji, nataka nikuelekeze leo mimea aina tatu ukivichanganya kwa pamoja, I say utasafisha sana ini lako. Inasafisha ini, ni liver detox, ni liver support. Mimea aina tatu, chemsha vizuri, upate kikombe kimoja kutwa mara mbili mpaka utakapopata matokeo mazuri. Vitafute. Mmea aina ya kwanza ni dandelion. Dandelion. Ukipata mizizi ama majani ambao una uhakika ni fresh na ni OG, weka hapo. Tafuta uwatu, yani fenugreek. Unaweza ukatafuta kwa kiasi kidogo, umeona, ukachanganya na dandelion. Baada ya hapo, tafuta funnel. Aidha unaweza ukapata mbegu ama ukapata unga wake. I say hivi vitu vitatu: dandelion, fenugreek na funnel. Fenugreek ni watu kwa Kiswahili. Changanya kwa uwiano sawa. Alafu ukishapata huu mchanganyiko, ukishasaga vizuri, ukapata powder, ukapata unga, unachotakiwa kufanya, unaandaa maji ya moto glass moja ama kikombe cha chai, alafu unachukua huo mchanganyiko, unga, kijiko kidogo cha sukari, kijiko kimoja tu, weka, alafu koroga vizuri, usiweke asali, koroga vizuri. Baada ya kukoroga vizuri, acha ipoe, iwe ya uvuguvugu, alafu kunywa asubuhi na jioni, yani twice per day, asubuhi na jioni, mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Kwa wale wenye matatizo ya hepatitis, homa ya ini, liver, mambo ya cirrhosis, tumia vizuri kwa uaminifu. Kwa wale wenye matatizo ya liver fat, ini na mafuta mafuta, tumia kwa uaminifu. Kwa wale ambao wamevuta sana sigara, wamevuta bange, wametumia kwa muda mrefu, wamezidiwa. Kwa wale ambao mwili wako au mwili wake inaanza kuvimba, ama tumbo ama miguu. Kwa wale watu ambao unakuta figo zao haziko imara, of course sumu zinaenda kwenye damu kwa kiasi kikubwa, inapelekea miguu kuvimba na kadhalika, watumie huu mchanganyiko. I say utapata matokeo mazuri. Hii ni ERASTOBE Food Product TV. Karibu sana. Asanteni.